Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa.
Kweli mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naifahamu leo, lakini mambo yake nakaa yako vizuri.
Na nyie nilikuwa nawasikia tu, lakini namshukuru Mungu kwamba leo nimeweza kukutana na nyie.
Kumbuka NYTV ni TV yako.
Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Tukikaa kimakundi makundi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu mtaweza kushare vizuri gundi na rula.
Hakikisha hata kama umekaa ila uwe unaangalia pia wapi. Naeleweka vizuri?
Tunaona hizi karatasi katika mifuko wanatumia karatasi ngumu, ila sisi tumeleta hizi nyepesi kwa ajili ya kujifunzia. Ukiiweza hii, ile ukienda kuitafuta mwenyewe ngumu haitokupa shida. Wajasiriamali, tumetoa hizi kubwa, haina shida, na hata ukipata hii ndogo, tena huyu mwenye ndogo ndo ataelewa zaidi. Wote mtaelewa sawa, lakini mifuko inayouzika sana, si ndio ile midogo? Kwa hiyo ina shida, ukiona hii karatasi ndogo pata amani tu. Wajasiriamali, ndio tunaanza hapa. Tumesema malighafi ya kwanza ni nini? Aha. Malighafi ya pili gundi. Malighafi ya kwanza karatasi, malighafi ya pili gundi. Sasa hatua ya kwanza kama unaandika, maana niliona watu wamemuuliza mwalimu hatua ya kwanza. Kwa sababu hichi kitu hutoweza kukisahau. Hata usipoandika hutoweza kusahau, kwa sababu unafanya mwenyewe kwa mikono yako. Kama una karatasi kama hii, unaweza unaona hivi, samahani, nikae chini kwanza niwaonyeshe. Unaacha nafasi ndogo, unaiweka hivi. Unaacha nafasi kama sentimita 1 hapa. Sasa hii nafasi iliyobaki ndio unatumia malighafi yako ya pili ambayo ni gundi. Unapaka kidogo sana.
Wajasiriamali. Si umeona mwalimu alivyopaka hapo gundi? Paka na wewe gundi yako hapo pembeni kwenye hiyo nafasi uliyoiacha.
Upande huu wa gundi unapagundisha kwenye karatasi hii ambayo haina gundi.
Upande huu ambao umepaka ile gundi, sawa? Kunjia ile karatasi kwa ndani kwa juu yake, yani pale. Ile ambayo umepaka gundi kunjia kwa juu yake.
Nione karatasi yako. Haya, hatua inayofuata unachukua upande wowote. Unaweza ukachukua upande huu au ukachukua upande huu. Tunachoenda kukifanya, tunaichukua hii karatasi, tunatengeneza kama sambusa hapa, ila hakikisha huku haipishani, inakuwa sawa sawa na engo ya huku chini, sawa sawa. Unaweza ukatumia mkono au ukatumia rula kunyoosha, sawa sawa.
Umemwelewa mwalimu? Kunja sasa alafu nianze kupita hapo.
Nina mfano hapa, usikunje hivi. Unaona hapa kuna uwazi umebaki, usiache uwazi. Hakikisha hii karatasi ya juu Inakutana na ile karatasi ya chini, inakuwa sawa sawa. Aya, upande mwingine unakunja kama ulivyokunja upande huu tuliotoka. Hakikisha unakunja sawa sawa.
Umeona ilivyokaa pale ya mwalimu? Na mimi nilishakunja upande mmoja na malizia upande wa pili hapa.
Kitu kama hiki hata kikitokea kimeweka hivi ni sawa, upo sahihi kabisa. Itokee kama hivi. Hebu ishike hii. Inaweza ikatokea kama hapa au ikatokea kama hapa, vyote ni sahihi. Tunatengeneza hii mistari vizuri. Ukishafanya hivyo, tunaenda haraka sasa.
Angalia, angalia, mwalimu sende haraka, utatupoteza hapa. Hapo utatupoteza. Unaona jinsi ilivyokaa hii? Umeona jinsi ilivyokaa kwako, si ndio iko hivyo? Mwalimu kasema hivi, unaweza ukaigeuza hivi. Ikakaa wapi? Ikaonekana kama hivi. Tumeelewana vizuri? Si umeona?
Wa pili, geuzia huu mkunjo upande wa pili, tengeneze mistari vizuri, onekana kama vile vile ilivyoonekana mwanzo. Haya, hatua inayofuata mwalimu, tutaikunjua ili kile ulichokitengeneza tutakikunjua. Unaona ile mistari imejitokeza vizuri, alafu utapeleka sasa mpaka chini, kadhalika na huku. Alafu hiki cha mwisho utakikunja hivi. Hapo unaweza ukatumia rula kunyoosha vizuri karatasi yako inyooke, ila utapata kitu kama
Yaani mtu akiuona unauzika. Sasa sifa mojawapo ya huo mfuko ili tujue umekaa vizuri, kamili tunaanza na darasa letu, sawa? Wale ambao tumekwama tunapeana adhabu ya kuwahi kesho.